Langu naitwa Silas Rafael Kimbei, ni mwenyekiti wa mtaa wa Usunye, kata hii ya Usunye JR. Jana majira ya saa 8 na madakika nilipigiwa simu na mwananchi kwamba kuna mtoto ambaye amejinyonga. Basi nilipofika eneo la tukio nikakuta tayari ule mwili washauondoa. Kwa hiyo sina hakika kwamba mtoto atakuwa alifia pale pale au njiani wakati anaelekea hospitali. Lakini baadaye nimeendelea kutafuta majirani ambao waliwasindikiza, nikaambiwa wanaelekea hospitali. Jioni saa 1 kama na nusu, saa 2 kwa ule mwili wameurudisha, lakini kwenye mida ya saa 12 hivi jeshi la polisi lilifika pia eneo la tukio kwa ajili ya kuendelea kufanya upelelezi wao na uchunguzi wa kina. Na mpaka sasa hivi palipokucha asubuhi ni anasubiriwa mzazi, maana pale yule mtoto alikuwa kwa bibi yake, anasubiriwa mzazi anayetoka Dar es Salaam, wazazi wa ule mtoto, kwa ajili ya taratibu zingine za mazishi kwa mtoto huyo.
Bibi mtu ama mama mkubwa ulivyouliza, walikusimulia kwamba ilikuwaje mpaka wakaja kukuta mtoto?
Kwa maelezo ya majirani, mtoto anaishi vizuri tu na bibi yake, hana changamoto zozote, na bibi yake alikuwa yuko nje anafanya usafi wa mazingira yake ya nje. Baadaye anarudi ndani akakuta mtoto wake amejining'iniza, amejinyonga kwenye kamba ya nani ya pazia.
Mtoto anaitwa nani, ana umri gani, anasoma wapi?
Jina lake sijalifahamu bado na sijajua yuko anasoma darasa la ngapi na shule gani.
Umri?
Ana kati ya miaka 8, 9, avuki miaka 10.
Okay. Na haya matukio sio mageni kwa Arusha, ukiacha tu mtaani kwako. Tumesha ripoti mitaa mingine. Unahisi kuna sehemu gani ambayo inaweza ikawa inapelekea hivi vitu vitokee?
Watoto mimi nafikiri aidha kusikia au kujifunza kupitia labda movies hizi inaweza ikawa inachangia kwa sehemu, kwa sababu pia yule mtoto sidhani kama alikuwa anajua madhara yatakayotokea baada ya kujifunga ile kamba. Kwa hiyo itakuwa ameona labda kwenye movie au kasikia stories za watoto wenzake hapo mtaani, mazingira tu kama hayo. Kwa sababu ukiangalia maisha ya mtoto na maelezo ya majirani, kwa sababu majirani huwa wanatoaga maelezo vizuri. Kama majirani wamesema mtoto alikuwa anakaa vizuri na bibi yake hana shida yoyote, basi yule mtoto itakuwa tu kuna mahali kaona kitu kama hicho, basi akaamua naye kufanya.
Kama mtaa, ni yapi ambayo huwa mnayafanya kama elimu kwa wanajamii hasa katika kumlinda mtoto?
Kwanza tu niseme kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi ambao wanatoka kwenye mtaa wangu, watoto wote wanatoka kwenye mtaa wangu na maendeleo ya kielimu, niliamua kuwazuia wasiende studio hizi studio za wanazotumia kubana movie. Kama mzazi anapenda kuangalia movie, basi aende yeye kwenye hizo studio za kubana hizo movie. Kwa hiyo pia nimeweka utaratibu, nimeweka vijana ambao wanapitia hizo studio kuangalia vijana ambao wanakuwa kule mara nyingi, wana watoto ambao wanacheza hizo either PS au hizo kuangalia hizo movie. Kwamba tukimkuta mtoto pale, basi tulikubaliana kwenye mikutano miwili niliyofanya kwamba mzazi atawajibika moja kwa moja. Na kufanya mikutano hiyo kwa wazazi wana taarifa, wenye studio wote wana hizo taarifa kwamba sisi haturuhusu kupokea wanafunzi kwenye huu mtaa kwa ajili ya maendeleo yao ya kielimu.
Ushauri wako kama mwenyekiti kwa wazazi unawaambia nini juu ya tukio hili?
Waangalie wakati wanatazama hizi movies, waangalie ni aina gani za movies wanazoziangalia pamoja na watoto wao. Lakini pia wafuatilie tu watoto wao, maongezi yao, watoto huwa wanapiga stori za aina gani. Wafuatilie pia mtaani wanacheza na nani na watoto wa mtaa gani na wanajifunza nini kupitia kwa watoto wengine. Kwa sababu pia niko jirani na mitaa mingine, kwa hiyo watoto wanatoka mtaa mwingine kuja mtaa wangu bila kufahamu makuzi yao. Kwa hiyo wazazi ni wasihi tu kwamba waangalie watoto wao hasa pindi wanapokuwa wamerudi kutoka mashuleni, ule muda wao wa kucheza hapo mtaani, basi wawe karibu kufuatilia taarifa za watoto wao.
Tumeona wakati mwingine watu tulikuwa tunafikiria labda visu ndo vya kuweka mbali na watoto, lakini sasa hivi kamba ndo zimekuwa zikitumika na watoto kujinyonga. Watu wachukue tahadhari gani katika kuvihifadhi hivi vitu hasa ambavyo vinaweza vikatumika kama ambavyo vimetumika na kuleta madhara ambavyo vinaonekana wakati mwingine kwenye familia au kwenye mtaa ni kitu cha kawaida, mtoto anachezea au kipo tu ndani bila kuhifadhiwa vizuri?
Kwa wale wanaotumia hizi kamba kuweka pazia zao za milango madirishani, basi wakiwa wanaziondoa zile pazia waondoe na kamba zile. Wakiwa wanafunga zile pazia basi ndio waweze kurudisha zile kamba. Lakini tu nishauri kwamba ziko sasa hivi pazia za kisasa ambazo hazihitaji kamba, zinatumia curtain box, sio kamba. Kwa hiyo kama wataweza kuzinunua zile na kuzitumia kwenye nyumba zao, basi zitakuwa ni salama sana. Itakuwa ni salama sana kwao.
Kuna maswali ya utata yameibuka baada ya tukio hili, labda kama
Hapana. Kama yangetokea maswali ya utata kulingana na wananchi walionipigia, ningepata hizo taarifa. Lakini maana kikubwa mimi nilichouliza majirani, alikuwa anaishije na bibi yake. Kwa hiyo mtoto hakuwa frustrated, mtoto hakuwa na mawazo yoyote, mtoto hakuwa na changamoto yoyote iwe ya kwake ya makuzi ya nyumbani kwa ujumla, mtoto hakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo hakukuwa na maswali ya utata kwa ile familia.
Kuondoa hofu jamii sasa kwa ambao labda wanaweza kawaza vibaya.
Niseme tu kwamba ni mtoto ni amechukua yeye mwenyewe kuona labda mahali fulani. Kwa hiyo hata bibi yule hafahamu kwamba kama hata mtoto wake ameweza kujidhuru. Baada ya yeye kuingia ndani, baada ya kufanya usafi, ndio anakuta mjukuu wake amekuwa kwenye hali kama ile. Kwa hiyo mimi niseme tu wananchi katika hii taarifa wasisikilize maneno ya watu wengine kwamba labda kuna namna, hakuna namna yoyote. Hakuna namna yoyote. Lakini pia bado na jeshi la polisi linaendelea kuchunguza na wao watakuja kuthibitisha kwamba hakuna namna yoyote, ila na mimi mpaka sasa hivi sijapata dodoso lolote kwamba kuna mazingira yoyote tatanishi kwa huyo mtoto. Labda kama jeshi la polisi, kwa sababu jana walikwenda kufanya upelelezi wao, kama watapata basi watatujulisha na tutawajulisha zaidi.
Majina naitwa Yeremia Mwanga, ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Katika hili kuna chochote cha kuwashauri wazazi?
Mimi kwa kweli sina mengi zaidi ya mwenyekiti alipoongea. Nashauri kwamba wazazi waangalie watoto katika vile vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha. Kuna vitu vingi ambavyo vinawekwa ndani. Kwa mfano, unaweza kuwa ukanunua sumu ya panya, sasa na huko na watoto, badala ya kuitumia ukaificha ili mtoto asiweze, ni moja ambapo ukiacha pale mtoto anaweza akaona kwamba ile ni kitu akatumia kikaleta madhara. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wazazi tunatakiwa kujifunza tukiwa na watoto wadogo, ili kuangalia vitu vinaweza kwa mfano visu nini, mtoto hajui, anaweza akafanya jambo lolote. Na hiyo kwa wazazi natakiwa kuangalia vitu kama hivyo, na vitu vya hatari hatari kama vile kamba kama hiyo ilivyotajwa. Vile vile mtoto ajui, anaweza akanania hapo akayaweka, kumbe kuna kitasa pale. Mtoto wakati nani ile kitasa kikasababisha vitu kama hivyo, kama ilivyotokea hiyo. Kwa hiyo nafikiri ya kwangu kwamba wazazi tu
Na upande wa utazamaji wa hizi movie za kutishatisha hivi?
vile vile hiyo siwezi kuongelea zaidi kwa sababu mwenyekiti alishaongelea madhara ya movie, kwa hiyo siwezi kuongezea.